Muda kusubiri muujiza wa fedha au maisha mazuri, bali fanya kazi ili maisha mazuri yaje. Usipoteze. Mwambie mwenzako, mwambie wewe, mwambie wewe mtu, mwambie tena, anakuelewa? Mbona uongee naye? Mwambie usipoteze muda kusubiri muujiza wa kifedha au mambo mengine. Fanya kazi, Mungu atabariki kazi zako. Amen. Fanya kazi. Don't to wait in your miracle. Hard work. Fanya kazi kwa bidii. Haleluya. Tu anakuja kanisani, mimi nachoshughulika nacho ni kimoja. Iko vipingamizi kwenye safari ya uchumi, tunashughulika na maombi. Amen. Ila kama uko uvivu, tutakwambia ukafanya kazi. Hapo vipi? Kanisa linahitaji ukombozi, sio tu wa mwili, bali wa fikra, mtazamo na mwenendo. Fikra, mtazamo na mwenendo. Kwa kanisa linahitaji ukombozi wa fikra, mtazamo na mwenendo. Kuna fikra watu walijengewa, si ni kweli? Watu wa imani. Kuna mtazamo, si ndio? Walijengewa na mwenendo. Sasa kanisa linahitaji ukombozi wa fikra, mtazamo na mwenendo. Ndio mtu wa kanisa akiokoka, kwa sababu anakuta kuna mwenendo, kuna mtazamo, kuna fikra, anashindwa kujipambanua, afanyeje duniani? Haleluya! Kwa hiyo ndio maana sasa uko ulimwengu wa kiroho ambao ni ulimwengu hatari kuliko ulimwengu wote, ulimwengu ambao vinaweza kuzuiliwa vitu na visitokee duniani, kama vile alivyosema Yesu, vita vyenu si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Maana kushindana kwetu ni huko. Sasa baada ya vizuizi vya kiroho kuondolewa, unakuja wajibu wa kila mmoja mmoja kuwajibika sawasawa na Mungu alivyomuumba. Bahati mbaya ni pale mtu anapokuwa amekombolewa kutoka kwenye kazi za uharibifu wa shetani, bado akidumu na kuzani bado yuko mateka. Lazima ubadilishe fikra yako. Sawa sawa. Lazima ubadilishe nini? Fikra yako, kwamba sasa umetoka wapi, uko wapi. Lazima ubadilishe mtazamo wako na mwenendo wako. Maanake ulikuwa unaendaje? Ulikuwa na mtazamo gani? Kuna watu mpaka leo wana mtazamo hasi juu ya ulokole. Ni kweli sio kweli? Kwamba mtu akiokoka anakuwa sio mpambanaji, akiokoka anakuwa sio mtu wa bidii katika kazi. Huo ni mtazamo lazima tuuondoshe kwa kufanya kazi, na Mungu atusaidie. Na Mungu atusaidie. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo watu wengi wenye mgogoro na Mungu ndani ya kanisa ni wale wanaosubiri miujiza wakati hawawajibiki. Watu wengi wenye migogoro na wachungaji, viongozi mbalimbali kwenye makanisa ni wale wanaosubiri miujiza Ndani ya kanisa wakati hawajibiki. Ili kufuta na kuondosha hicho kitu, lazima ujengeke upya kifikra, lazima ujengeke upya kimtazamo na ki mwenendo. Maana yake unafanyika upya, kama neno linavyosema, imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, tazama amekuwa kiumbe kipya na ya kale yote. Leo kuna watu Mungu amewaleta mahali hapa, wanahitaji Mungu awasaidie kuna uzima. Yesu atawasaidia. Wako wengine wamekuja mahali hapa wanahitaji Mungu awasimamie kazi zao. Mungu atawasimamia, kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki na ni Mungu anayesimamia utaratibu wake. Kimsingi lazima uwe sahihi kwenye fikra zako, mtazamo wako na mwenendo wako. Kwa hiyo tunapokwenda kujifunza leo nakwenda kuwafundisha habari ya kanisa. Habari inaitwa kanisa. Kanisa. Mungu akafanikishe kazi unazozifanya. Mungu akasimamie kazi unazozifanya. Mungu akakupe nguvu na uwezo wa kutekeleza hayo maono ambayo Mungu ameweka ndani yako, ili kuionyesha dunia kwamba wokovu sio kitu cha kuchezea. Kama tulivyoweza kushinda rohoni, pia tutashinda kwenye mwili, pia tutashinda kwenye mwili, pia tutashinda kwenye mwili. Mahala ambapo wateja wanatakiwa wawe kwa wingi ni kwenye duka la mlokole. Mahala ambapo wanatakiwa shamba lisiharibiwe ni kwenye shamba la mlokole. Mahali ambapo ndipo Mungu anapoishi ndani ya yule mtu. Leo acha Mungu akajitukuze ndani ya maisha yako. Leo Mungu acha akajitukuze kwenye familia yako. Leo Mungu acha akathibitishe nguvu ya kanisa kwenye maisha yako. Maana Mungu hakuleta kanisa likiwa empty. Mungu hakuleta kanisa likiwa halijiwezi. Mungu alileta kanisa likiwa lina nguvu na kujiweza. Mungu alikuweka duniani akijua wewe ni mtu muhimu na ni mtu ambaye unaweza kutoa matokeo kwenye hii dunia. Ndio maana Yesu akaja maishani mwako. Ndio maana Yesu akaamua kuanza na wewe. Ndio maana Yesu akaamua kukumbatie. Ndio maana Yesu akaamua kuponye. Ndio maana Yesu akaamua aanze safari na wewe. Akafanya njia pasipokuwa na njia ili wewe upite mahala pazuri na kwa salama. Leo Yesu anakuja kwenye maisha yako. Kanisa linatakiwa liwe moto. Kanisa sio kichaka cha shetani. Kanisa sio kichaka cha waovu. Kanisa sio kichaka cha wazinzi. Kanisa sio kichaka cha watu mahali kujifichia. Kanisa ni mahali ambapo Mungu anaishi. Kanisa ni mahali ambapo Mungu anatenda. Kanisa ni mahali ambapo Mungu anaonekana. Kanisa ni mahali ambapo Yesu ameamua kufanya makao. Kanisa. Kanisa. Sikiliza niwaambie. Hakikisha unakuwa unaboreka kwenye fikra zako na mtazamo wako na mwenendo wako. Ni Yesu huyu aliyemrudisha Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4. Naomba sikiliza. Kuna nyimbo za taabu zangu. Sikia nikwambie. Taabu zinapokuja kwako hazikwambii mwache Mungu, zinakwambia msogelee Mungu. Zinakwambia msogelee Mungu. Zinakwambia msogelee Mungu. Maana mwenye majibu ni Mungu, sio wewe, sio mwingine, sio mtu mwingine, ni yeye peke yake. Taabu zangu ziki chap chap hiyo nyimbo maana tupo kwenye daktari. Sio hiyo. Tabu, kuna nyimbo fulani hivi aliimba kama Rose Muhando, Yesu. Kuabudu tu akashindwa kujua naye mwabudu nani. Unamwabudu aliyefanya vitu vyote. Unamwabudu aliyeweka moyo wake ndani yako.
Unamwabudu asiyezuilika.